Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imezitaka asasi zinazoshughulika kupunguza maambukizi mapya ya kifua kikuu na ukimwi kutumia zaidi ya shilingi bilioni 55 zilizotolewa na mfuko wa dunia kwa malengo yaliyokusudiwa. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Faustin Ndugulile alipokuwa akizindua mradi wa Amref Health Africa wa kupambana na ukimwi na kifua kikuu unaofadhiliwa na mfuko wa dunia.
Na swala la ukimwi, TB na pamoja na malaria. Na katika mradi huu kuna serikali ya Tanzania pamoja na wadau wake wamepata fedha takriban dola milioni 600 na katika ambazo zinatekelezwa katika makundi mawili, moja katika upande wa serikali, lakini vile kuna na watu katika sekta binafsi. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya uzinduzi wa afua mbalimbali za utekelezaji wa mapambano dhidi ya TB na ukimwi katika sekta binafsi, ambapo Global Fund umepatia dola milioni 25 ambazo ni zaidi ya bilioni 50 katika afua mbalimbali katika nyanja za ukimwi, kwa maana ya kufikia malengo ya 90 90 90, maana 90 ya kwamba kuweza kuwafikia 90% ya Watanzania wenye virusi vya ukimwi waweze kupima, lakini 90% ya wale watakaopimwa waweze kuanzishiwa dawa, na 90% ya wale ambao wameanzishiwa dawa tuweze kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini vile vile tumedhamiria kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa TB, lakini vile vile kupunguza maambukizi mapya vile vile ya ugonjwa wa TB. Kwa hiyo fedha hizi bilioni zaidi ya 50 ni za miaka miwili kuanzia Januari mwaka huu mpaka 2020. Makubwa ambayo nimewasisitiza wadau hawa ambao katika sekta binafsi ni kuhakikisha kwamba tunajielekeza nguvu katika kuwafikia yale malengo ambayo yamekusudiwa, kuhakikisha kwamba fedha hizi tunazitumia katika yale malengo ambayo tumekusudia, lakini kwa sababu na wao wenyewe waliomba kuhakikisha kwamba fedha hizi ifikapo ndani ya miaka miwili ziwe zimetumika kikamilifu kwa walengwa wale wa Tanzania ambao wanahitaji.
Kwa upande wa mkurugenzi mkazi wa Amref, Florence Tem, amesema mradi huo wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2018 hadi 2020 unatarajia kuwafikia watu 546,880 na watapatiwa huduma ya kupima virusi vya ukimwi na kujua majibu na kuwapa huduma hiyo wasichana waliobalee na wanawake wapatao 62,064 na kuwapatia rufaa wenye maambukizi ya kifua kikuu watu 16,465.
Leo tumerasimisha mradi huu wa Global Fund kupitia katika asasi binafsi, kwa maana isiyokuwa za serikali, katika kudhibiti magonjwa ya ukimwi na kifua kikuu. Na sisi tumepokea jukumu hili kutoka kwa Global Fund, mfuko wa kidunia wa fedha kwa ajili ya kudhibiti magonjwa HIV, TB na malaria, lakini tunalenga katika HIV na TB sisi kama Amref na washiriki wetu ni tuseme takriban bilioni za Kitanzania 55 ambazo zinalenga kufikia wananchi angalau 500,000 na katika masuala ya kupima virusi vya ukimwi, na vijana wa kike rika balehe kama 160,000 hivi katika kufikia masuala yote yanayohusu changamoto za kiafya, lakini pia kusaidia at least kama 16% ya jamii walio kwenye jamii katika kuibua magonjwa ya TB. Na tunashiriki utakuwa kwa ajili ya miaka 3. Tunashirikiana na mashirika yasiyokuwa ya serikali kadhaa, lakini sasa tunapitisha hizo fedha katika mashirika makubwa manne ambayo itakuwa ni Benjamin Mkapa, Tayoa, MDH na THPS. Kila shirika limepangiwa eneo ambalo litafanya na kuna maeneo ambayo litafanya, lakini hawa ni kupitisha tu, lakini lengo ni kwamba watashirikiana na asasi nyingine za kiraia zilizo katika ngazi ya kijamii katika kufikia malengo haya.